Kanisa mjambo. Neno la leo tunaenda kusoma katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu mlango wa kwanza mstari wa kwanza hadi wa 17. Mathayo Mtakatifu mlango wa kwanza mstari wa kwanza hadi 17, na nitasoma katika kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu. Ibrahimu alimzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Yuda na ndugu zake. Yuda akamzaa Peresi na Zera kwa Tamari. Peresi akamzaa Esromu, Esromu akamzaa Aramu, Aramu akamzaa Aminadabu, Aminadabu akamzaa Nashoni, Nashoni akamzaa Salmoni, Salmoni akamzaa Boazi kwa Rahabu, Boazi akamzaa Obedi kwa Ruthu, Obedi akamzaa Yese, Yese akamzaa mfalme Daudi. Daudi akamzaa Suleimani kwa yule mke wa Uria. Suleimani akamzaa Rehoboamu, Rehoboamu akamzaa Abiya, Abiya akamzaa Asa, Asa akamzaa Yehoshafati, Yehoshafati akamzaa Yoramu, Yoramu akamzaa Uzia, Uzia akamzaa Yothamu, Yothamu akamzaa Ahazi, Ahazi akamzaa Hezekia, Hezekia akamzaa Manase, Manase akamzaa Amoni, Amoni akamzaa Yosia, Yosia akamzaa Yekonia na ndugu zake wakati wa ule uhamisho wa Babeli. Na baada ya ule uhamisho wa Babeli, Yekonia akamzaa Shealtieli, Shealtieli akamzaa Zerubabeli, Zerubabeli akamzaa Abihudi, Abihudi akamzaa Eliakimu, Eliakimu akamzaa Azori, Azori akamzaa Sadoki, Sadoki akamzaa Akimu, Akimu akamzaa Eliudi, Eliudi akamzaa Eliazari, Eliazari akamzaa Matani, Matani akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Yusufu mmeo Mariamu aliyemzaa Yesu aitwaye Kristo. Basi vizazi vyote tangu Ibrahimu hata Daudi ni vizazi 14, na tangu Daudi hata ule uhamisho wa Babeli ni vizazi 14, na tangu ule uhamisho wa Babeli hata Kristo ni vizazi 14. Na hilo ndilo neno la Bwana Yesu.
Asante sana dada yetu Leocadia kwa kutusomea kile kifungu ambacho tutakiangazia siku ya leo, ambayo ni ibada yetu ya Kiswahili ya mwisho huu mwaka. Na mimi ndugu yangu ametangulia kusema ya kuwa ni kama tumeanza series mpya, na ni ukweli tumeanza series ya Krismasi, lakini tutakuwa tukiendelea katika Jumapili mbili zijazo kwa lugha ya Kiingereza. Kwa hivyo Jumapili ijayo tutaweza kuwa na ibada moja ambayo ni joint service, ambayo itakuwa ni ibada ya kufikiria hasa kuhusu kuja kwake Yesu Kristo. Itakuwa ni tarehe 21 mwezi huu wa Disemba. Kisha tarehe 28 watu wengi huwa wamesafiri, kwa hivyo basi itakuwa tu ibada moja. Ni Sundays tu mbili tutakosa, halafu tupatane mwaka mpya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo leo ni kukafunga kidogo halafu tutapatana tena mwaka ujao. Poleni sana kwa wale najua wanashiriki sana na wanapenda sana ibada kwa lugha ya Kiswahili, lakini katika hizi ibada zijazo ambazo ni joint services, ni tatu, kwa sababu siku ya Krismasi yenyewe pia tutakuwa na ibada, ingawa ni fupi, itakuwa saa 3 hadi saa 4. Tutajaribu katika hizo ibada zote basi tuwe na kuchanganya kidogo lugha ya Kiingereza na pia Kiswahili. Pia nyimbo tutajaribu tuwe tunachanganya za Kiingereza na pia za Kiswahili ili kila mtu awe included ama ajihisi kwa kweli ametumika. Hasa katika kile kifungu ambacho tunaangazia siku ya leo, tunaona Mungu ambaye anawakubali na anawaita watu wote, all are included in God's wonderful plan. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale walio wageni ama mtu yeyote ambaye hatujaonana kwa hivi karibuni, jina langu ni Harrison Mungai, mimi mmoja wapo wa wazee wa kanisa hapa GracePoint Church Kikuyu, pamoja na Elder Ken na wengineo ambao Mungu amewaita kuweza kutumika kama kama wazee wa kanisa. Yesu ni Bwana na ni Mwokozi wa maisha yangu. Ninafurahi sana kwa maana Mungu amenionea huruma kama vile tutaweza kuangazia katika kifungu cha siku ya leo. Tumeimba wimbo vizazi hadi vizazi, na tutaweza kuangazia zile vizazi huku tukiona uaminifu wa Mungu, tukiona upendo wa Mungu, tukiona tumaini lililomo katika Mungu mwenyewe na hasa katika jina lake Yesu Kristo. Lakini kabla hatujaingia katika neno siku ya leo, basi naomba tuweze kuomba ili Mungu atuongoze. Ewe Mungu uliyejawa na rehema na neema, twaja mbele zako tena asubuhi hii ya leo. Twaomba uwepo wako uwe pamoja nasi. Twaomba ukaweze kunena na kila mmoja wetu. Twaomba ukaweza kuzinyamazisha zile sauti zote zilizomo mioyoni au akilini mwetu, ili tuweze kusikiliza sauti ile moja yake Yesu Kristo inayonena ukweli na uhai. Tuomba uwepo wako uwe nasi, ututulize mioyoni mwetu, walete karibu wale walio mbali, na ili Bwana tuweze kubarikiwa sote pamoja. Na ni katika jina lake takatifu Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Dada yetu ametusomea kifungu ambacho sijui kuwa kama huwa tunakisoma sana, lakini tumeonyeshwa ni kumbukumbu za ukoo wake Yesu Kristo ama genealogy. Na ile list ni list mrefu ambayo dada yetu ametusomea na ni list ya majina. Lakini ni vizuri kujua pia majina yako na umuhimu sana, kwa maana wakati umekutana na mtu mwingine, jambo la kwanza ungetaka kujua ni jina lake ni nani. Ungetaka kujua yeye kwao ni wapi. Ungetaka kujua yeye yuafanya kazi gani, ili uweze kumuelewa au kumfahamu kwa undani. Mimi napenda sana kuketi na wazee, labda ninapoendelea kuzeeka, lakini mojawapo ya maswali ambapo wazee wakati wameketi, iwe ni wanaume ama ni wanawake, wanakuuliza ni jina lako ni nani, ukoo wako ni upi, wakitaka kujua sana familia yako ni ipi, na labda hata kama hawaja kujua vizuri, wakitaka kujua wewe ni wa kabila gani. Na wakati mwingine tunaona kama ni makosa, lakini they mean well, nia yao ni nzuri. Anajaribu kukuplace mahali, anataka kukujua wewe kwa undani, nitakuweka wapi. Na kwa hivyo kwangu mimi nitasema majina yangu, nitasema naitwa Mungai, nasema jina la baba yangu ni Macharia. Na kama ni mtu amezeeka kiasi, labda angetaka kujua huyo Macharia baba yake ni nani, kwa hivyo nitasema ni Kamau. Kamau ni wa nani? Nitaendelea kusema zaidi na zaidi. Na kama wewe ni Mkikuyu, labda watahitaji kujua wewe ni wa zile clans, wangetaka kujua ni clan gani umetoka na kwenu ni wapi, kwa sababu hivi ndivyo tunakuja kuwajua watu. Na basi ni vizuri sana Mathayo amefungua Injili yake kwa kutuonyesha huyu ni nani ambaye nataka kumueleza kuhusu. Huyu tunafaa kumkubali ama tusimkubali, maneno yake tuyasikilize ama tusiyasikilize, kwa maana kama hatumjui zaidi kwa undani, na kama yeye hajaitwa kama sisi, kama hatujaona zile vizazi ambazo zimemtangulia, kwa kweli hatuwezi tukakubali maneno yake. Ni lazima tujue yeye ni nani. Kwa hivyo tunaonyeshwa hii nasaba ama hii list ya majina ambayo ni ya kifalme, ambayo inatuonyesha huyu mfalme ambaye ameingia anayeitwa mwana wa Mungu, basi yeye ni nani na ni nani amemtangulia. La kwanza kabisa pale mstari wa kwanza, kabla hatujaingia katika majina yenyewe, mwandishi Mathayo mwenyewe atuambia habari za ukoo wa Yesu Kristo, na atangaza mwana wa Daudi, mwana wa Abrahamu. Na hilo basi linatuonyesha katika pointi yetu ya kwanza kuonyesha ya kuwa yani Mungu ni Mungu wa kuweka ahadi. Ama tunaona hizi majina ambazo zimeandikwa hapa zinatuletea hadithi ya ahadi, ama Mungu akiwa mwaminifu kwa kuziweka zile ahadi zake. Asema habari za ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi, mwana wa Abrahamu. Kwa nini Mathayo anatuelezea kuwa huyu ni mwana wa Daudi? Oh, anataka kutuonyesha kuwa huyu ametoka katika ile line ya kifalme, na pia anataka kutuonyesha ni mwana wa Abrahamu, kumaanisha kwa kweli huyu ni Myahudi kwa kweli, na pia ni mwana wa ahadi. Na ni kuonyesha ya kuwa katika hizi agano mbili anatuonyesha huyu mtu ambaye ni Yesu Kristo mwana wa Mungu, basi ni timizo la ahadi au yale maagano ambayo Mungu amefanya pamoja na watu wake. La kwanza ni ile ahadi kwa Ibrahimu. Ingawa ameanzia na Daudi, katika Biblia tutaona ahadi ya kwanza ambayo Mungu alifanya ni kwake Ibrahimu. Katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 12 mstari wa 3, Mungu alikuwa amenena na kumwambia Ibrahimu ya kuwa katika wewe jamaa zote za dunia zitaweza kubarikiwa. Yaani kutakuwa na mwana atakayetoka kwako, na kupitia huyo mwana basi dunia nzima itaweza kubarikiwa. Mataifa yote ya dunia yatabarikiwa kupitia mwanao. Kwa hivyo kile Mathayo anafanya ni kutuonyesha ya kuwa sasa yule aliyekuwa ameahidiwa karibu miaka 2000 iliyokuwa imepita ndiye huyu sasa. Yaani anataka tuone ya kuwa Mungu ameiweka ahadi yake. Anataka kutuonyesha ya kuwa Mungu ni mwaminifu, kwa maana kile alikuwa amesema miaka 2000 ambayo imepita wakati ule sasa kimetimizwa. Kwa hivyo lile ahadi la kubariki mataifa yote kupitia mwanaye Ibrahimu sasa inakuja kutimizwa. Ile baraka ilikuwa ni kwa ulimwengu wote na ingekuja kupitia mzao wake Ibrahimu, mtu mmoja ambaye kupitia kwake mataifa yote ya ulimwengu yangebarikiwa, na huyo ni Yesu Kristo. Paulo atuelezea hayo katika kitabu cha Wagalatia mlango wa 3 hadi mstari wa 16. Ni kutuonyesha ya kuwa Mungu ni mwaminifu. Lakini pia kulikuwa na ahadi nyingine ambayo ni ahadi kwake Daudi. Ile ilikuwa ni miaka 2000, lakini miaka 1000 ambayo sasa ilikuwa imepita, Mungu alikuwa amenena tena kwake Daudi, akasema katika kitabu cha Samueli mlango wa pili, Samueli wa pili mlango wa 7 mstari 12 hadi 16 akisema, siku zako zitakapotimia nawe utalala na baba zako, nitamuinua mzao wako, ndivyo wasema kwake Daudi, baada yako atakayetoka katika tumbo lako, nami nitaufanya imara ufalme wake. Yeye ndiye atakayejenga jumba kwa jina langu, nami nitakifanya imara kiti cha ufalme wake milele. Nyumba yako na ufalme wako vitathibitishwa milele mbele yangu, kiti chako cha enzi kitafanywa imara milele. Huyu ni nani Mungu alikuwa anaongelea akiongea naye Daudi? Unaweza fikiria ni mwanaye Suleiman ama Solomon, kwa maana kwa kweli ni yeye aliyeweza kujenga lile hekalu. Lakini ufalme wa milele kwa kweli haukuwa na Solomon, si ndio? Bali alikuwa ni mwana mwingine atakayekuja, ambaye atakuwa na ufalme wa milele, atakayejenga kanisa ama jumba la Mungu, hekalu isiyojengwa na mikono, bali hekalu ambayo iko mioyoni mwa watu, naye ni Yesu Kristo. Mathayo anataka kutuonyesha ya kuwa ile ahadi, ile agano Mungu aliyefanya pamoja na Daudi basi limetimizwa. Maana yake ni nini? Mungu ni Mungu mwaminifu. Basi wito lake ni upi, ama wito wake ni upi? Watu wa Mungu, mtumainieni huyu Mungu. Kwa nini? Kwa maana yeye ni mwaminifu na huwa anaweka agano yake, ama ni mwaminifu kutimiza zile ahadi zake. Lakini haya majina ambayo Leokadi ametusomea siku ya leo inatuonyesha hadithi Nyingine. Kama ile hadithi ya kwanza imekuwa ni hadithi ya uaminifu ama hadithi ya Mungu anayeweka ahadi zake, basi pia tunaona hadithi ya neema. Kiangazia yale majina ambayo yametajwa pale, tunaona kwa kweli Mungu ni Mungu wa neema na rehema. Tunaona watu wengi sana wametajwa katika ile list. Hebu angazia nami mstari wa 3 kuelekea hadi wa 6. Tunaona Ibrahimu akamzaa Isaki, Isaki akamzaa Yakobo, Yakobo akawazaa Yuda na ndugu zake. Mstari wa 3, Yuda akawazaa Perezi na Zera ambao mama yao alikuwa Tamari. Naona mwanamke wa kwanza atajwa pale anayeitwa Tamari. Perezi akamzaa Hesroni, Hesroni akamzaa Aramu, Aramu akamzaa Aminadabu, Aminadabu akamzaa Nashoni, Nashoni akamzaa Salmoni, Salmoni akamzaa Boazi, na mama yake Boazi alikuwa Rahabu. Mwanamke wa pili atajwa pale yule Rahabu, mstari wa 5. Boazi akamzaa Obedi ambaye mama yake alikuwa Ruthu. Obedi akamzaa Yese, Yese akamzaa Daudi ambaye alikuwa mfalme. Tunaona mwanamke mwingine ametajwa pale ambaye anaitwa Ruthu. Kama umeona hiyo Ruthu ni kama tu ya lugha yako ya mama. Ni Ruthu, maana vile ameandikwa pale. Wale wanawake ambao wametajwa pale ni wengi, lakini hawa wanatuonyesha pamoja na wanaume wengine ambao nitakuja kuwataja baadaye, Mungu ni Mungu wa rehema. Kama ni mimi na wewe tungalikuwa tunaandika historia, kunazo mambo ambazo hatuwezi kuyataja, na labda hata wengine wetu wakati tunataja watu wetu katika familia zetu, kuna wengine ambao hatutaji vizuri sana. Kuna kitu tunaita kwa Kiingereza soft pedaling, ama unaachilia hiyo sana, husemi sana, unapunguza volume kidogo wakati unasema hata huyo ni wetu. Lakini sio hivyo, Mathayo hafanyi ile. Anataka kusema katika ile historia yake Yesu Kristo kunao hawa watu, Tamari akiwa mmoja wao. Kiangazia hadithi yake Tamari katika kitabu cha Mwanzo mlango wake 38, sana kwa kweli ni habari ambazo ni ngumu kusoma ukimfikiria yale mambo yaliyoyapitia. Alikuwa ni mkewe wa Eri, mzaliwa wa kwanza wa Yuda, naye yule Eri akawa ni mtu mwenye dhambi na Mungu akamuondoa. Ikawa kuwa sasa atapata watoto kumpitia ndugu yake, lakini mnajua vile ile hadithi inavyoendelea. Hakupata mtoto hadi ikafika wakati sasa lazima angepata mtoto kupitia kwa babake Yuda. Ni hadithi ya aibu, lakini Yesu haoni aibu kuitwa pamoja na familia yake. Tamari akawa ameongezewa hapa katika familia ya watu wa Mungu, ama ya wale watu ambao Yesu Kristo atapitia. Lakini sio Tamari peke yake, kunao wengine. Tunamuona Rahabu. Rahabu naye ni mwanamke wa barabarani, woman of the streets. Habari zake tunaweza kuzipata tukiona ya kuwa ni yule aliyewaficha wale wapelelezi waliokuwa wameingia katika ule mji wao wa Jericho. Neno lake la Kiswahili ni kahaba. Lakini Waebrania mlango wa 11 wasema, kwa imani Rahabu yule kahaba hakuangamia kwa sababu alikuwa amewakaribisha wale wapelelezi.
Na yeye pia amekubalika katika ile list ambao Yesu Kristo atakuja kuzaliwa. Ikiwa ni mama mmoja pale Tamari aliyekuwa mama ameona aibu, au Rahabu aliyekuwa kahaba, ama Ruthu tunayemuona aliyekuwa mgeni, hakuwa, yani tunaweza kusema ni kama mkimbizi yule foreigner aliyekuwa amekuja kutafuta chakula katika mji wa Israeli. Boazi asema kumhusu ya kuwa katika kitabu cha Ruthu mlango wa pili mstari wa 12 ya kuwa Mungu wa Israeli ambaye umekuja kukimbilia chini ya mabawa zake. Mungu amuonea huruma. Kama vile Tamari ama Rahabu na sasa Ruthu, wote wanapata neema kutoka kwa Mungu. Bathsheba pia, ingawa jina lake halijatajwa, mlango wa 6 tunaelezewa ya kuwa Daudi alikuwa baba yake Suleimani kwa mke wa Uria. Ingawa hajatajwa kwa jina, ni Bathsheba yule aliyekuwa naoga wakati aliweza kuonekana na Daudi. Hii ni hadithi ya neema. Na kisha tutaweza kupata mwishowe kuna mwanamke wa tano ambaye ametajwa, ambaye ni Mariamu mwenyewe, ambaye alikuwa msichana mdogo, hakuwa na jina, hakujulikana vizuri, lakini neema ya Mungu ikamjia. Roho wa Mungu akamjia, malaika akamtangaza ya kuwa atakubatiwa na Roho wa Mungu na ataweza kumzaa mtoto. Watu wa Mungu, hii list ama haya majina yatuonyesha neema ya Mungu isiyo na kifani. Yaani neema ya Mungu yajia kila mtu, wale walio mbali sana. Injili yake Yesu Kristo yatushangaza kwa jinsi inavyowakumbatia wale tunaweza fikiria wako mbali, lakini pia yatushangaza kwa vile wale ambao tunafikiria ya kuwa wako ndani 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 hawapo. Sijui kama ushawahi notice ya kuwa Yesu Kristo hakuja kwa njia ya ukuhani. Sijui kama umewahi notice hivyo. Unaweza fikiria ya kuwa he would come from the tribe of Levi ama Levi, ambao ni ile familia ya ukuhani. Wakuhani ndio ungefikiria makuhani wao karibu sana na Mungu, kwa maana ni wale ambao wametengwa, kwa maana ni wale ambao wanahusika katika hekalu. Lakini Yesu, ingawa yeye ni kuhani, lakini oda yake ni tofauti. Hakukuja kupitia ile familia ya Levi, bali yuapitia familia yake Yuda. He is the lion of the tribe of Judah. Na Yuda mwenyewe hawezi fikiria ati yeye ni mwaminifu kama vile tunavyoona katika ile historia ama hadithi yake Tamari. Inatuonyesha nini? Ya kuwa Mungu amejawa na rehema. Kama wajiona kama uko mbali sana, jua neema ya Mungu iko karibu sana na wewe, kwa maana Mungu ni Mungu wa rehema. Niruhusu niseme sasa ya mwisho, kisha tuweze kutamatisha. Haya majina, huu ukoo wake Yesu Kristo pia ni hadithi ya matumaini. Ukiangazia kifungu kuanzia mstari wa 7 pale ametaja Daudi. Sasa kuanzia hapo unawaona watu pia ambao wamevujwa na dhambi. Unaona wengi wametajwa pale kama yule Suleimani. Unajua, unaweza fikiria kuwa ile majina ya wanawake pekee ndio inaonyesha dhambi. Hebu fikiria kuhusu Suleimani mwenyewe. Mwishowe maisha yake alikuwa anaabudu sanamu, kuja kuwaoa wanawake karibu 1000. Unashindwa tumaini iko wapi? Ukifikiria kuhusu mwanaye Rehoboamu, kijana alikuwa amejawa na kiburi na ujana.
Hadi kufanya ufalme uweze kugawanyika. Unashindwa hapa kutakuwa na tumaini kweli? Ama Abiya aliyetembea katika njia mbaya za baba yake, ama Yoramu aliyewaua ndugu zake akitafuta mamlaka, au Manase aliyekuwa chukizo sana mbele za Mungu hadi kumtoa mwanawe kafara ama dhabihu kwa Moleki. Unashindwa kuna matumaini hapa. Hawa ni wanaume waliokuwa wamevujika kweli na wakawa ndio wao viongozi pale, lakini neema ya Mungu inaendelea, bado kuna tumaini. Ingawa hawa kwa kweli wamepotoka, Mungu bado ako na kibali na watu wake, na kwa kweli kuna matumaini. Majina bado inaendelea. Na unaweza fika mahali ufikiria labda hakuna tumaini tena, hasa unaposoma mstari 11, ikafika wakati wale Waisraeli wakahamishwa wakaelekea kule Babylon ama Babeli. Kunalo tumaini. Wow, kuna tumaini. Kwa nini? Maana majina bado inaendelea. Hata kama tuko katika uhamisho, majina bado yanaendelea. Huyu akamzaa yule, huyu akamzaa yule, yule akamzaa huyu, hadi tunafika mahali tunaonyeshwa Yakobo baba yake Yusufu mume wa Mariamu ambaye Yesu alizaliwa kwake aitwaye Kristo. Hebu ona ile giza ya uhamisho. Hebu ona ile giza ya wale waliokuwa wametangulia kina Suleimani na wengineo. Katika hiyo giza kunayo matumaini. Maana mwishowe mstari 16 kutakuja kuwa na Yakobo baba yake Yusufu mume wa Mariamu ambaye Yesu alizaliwa kwake aitwaye Kristo. Mwishowe wa hii hadithi ama ya haya majina basi ni jina moja, Yesu aitwaye Kristo. Nikitaka kutamatisha mahubiri ya siku ya leo nikiwaambia ya kuwa kunalo tumaini, ingawa kwaonekana kama kana kweli kuna giza sana, kunayo tumaini, lakini hilo tumaini liko katika jina moja lake Yesu Kristo. Hapo ndipo Mathayo anamalizia, naye Yakobo akamzaa Yosefu ambaye alikuwa mumewe Maria, mama yake Yesu aitwaye Kristo. Kama kunayo matumaini, sio katika uchumi wetu, sio katika taifa letu, sio katika yale majina ambayo yametutangulia katika familia zetu, ama sio ni nani tunayejua, bali ni katika jina lake Yesu Kristo. Nitamatisha na kusema Mungu ni mwingi wa rehema, kama tulivyoona kwa wale watu ambao amewarehemu. Mungu ni Mungu wa tumaini, na lile tumaini twalipata katika jina lake Yesu Kristo. Lakini pia Mungu yu mwaminifu, kwa maana zile ahadi zote ambazo amezisema kwa kweli amezitimiza katika Yesu Kristo. Ndugu na dada yangu, basi kuwa na imani, Mungu ajenge imani yako katika uaminifu wake Mungu, kwa maana yale yote ambayo ameyasema atatimiza na ametimiza. Lakini pia kama unajihisi kama uko mbali sana, jua ya kuwa Mungu ni mwingi wa rehema, na wewe na mimi tumekaribishwa katika familia yake Yesu Kristo. Na mwisho, jua ya kuwa tunaweza kuwa na tumaini katika jina lake Yesu Kristo. Katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu.